Sisi watoto wa Kisukuma ambao mmetulelea katika malezi bora ya Kisukuma, mmetufundisha kuwaheshimu wazazi wetu. Ambonegeko. Sasa basi, mimi nikiwa kama kijana wenu, mwana umwe, kwa kutumia heshima hiyo hiyo, mimi Engineer Andrea Kundo Matthew niliona kwamba nitakuwa si kijana mwenye nidhamu na heshima kwa wazazi. Mzazi ukiona mpaka anakuja kuingiza mzigo ndani yeye mwenyewe, manake agomanageke na dina bayanda. Si ndio hivyo jamani? Sasa jamani, sasa hapa bado tuna kisima cha hekima na busara. Tutaendelea kuvuna hekima na busara kutoka kwa mzee wetu. Wanachama wenzangu, vijana wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tusikubali mzee wetu kuchafuliwa kwenye mitandao. Sisi wana Simiyu, wana Bariadi, tunapokuwa mstari wa mbele kuwachafua wazee wetu, manake kwamba tunajipunguzia fursa katika serikali yetu. Mzee wetu hapa bado chama chetu cha Mapinduzi kinamhitaji, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano bado inamhitaji kwa ushauri wake. Odomana utulwe ntondo tangaje kwa kubiza balozi Uingereza. Sasa kwani sisi ndio watu ambao tunahakikisha kwamba hatuoni ujinga wowote unaofanyika kwenye mitandao wanaofanya wale wenzetu. Sisi tutaenda kuhakikisha kwamba na vijana na hii timu hapa nyuma ni ya vijana wote, na tupo tayari kwenda kujibu mapigo yao. Tuna hazina Simiyu, tuna hazina ya kutosha. Tusibaragaze, tusiharibu. Sisi sasa hivi tunatakiwa kumtumia mzee wetu kwa ushauri wa kutosha. Labda niwajulishe kitu kimoja. Kabla ya kuja mimi kutia nia jimbo la Bariadi, nagamanya nona malone chenge, tuliongea mengi na alinishauri mengi. Neigolo ahoto wonodo tata to mtandao nagahoya nango yange msimu. Mzee wangu aliniambia kitu kimoja: wewe ni kijana wangu, nitahakikisha kwamba Bariadi mwaka huu tunaenda kushinda kwa kishindo. Kwa hiyo, kwa sababu ya muda, niwashukuru sana wana Bariadi kwa kujitokeza kwa wingi. Nawashukuru sana Chama cha Mapinduzi Bariadi kwa kunipatia fursa, Chama cha Mapinduzi Simiyu, Chama cha Mapinduzi Taifa, na bila kumsahau umahiri wa chama chetu unaonekana kwa sababu ya uongozi thabiti wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Angekuwa kiongozi legelege, manake kwamba tusingekuwa tunaongea lugha moja. Lakini mpaka sasa tunaongea lugha moja. Na Chama cha Mapinduzi hawaingii kwenye uchaguzi kujaribu. Igabange, sisi tunaingia kushinda. Sisi.